Okay, hello, hello guys. This is Okhwa Lupao Media on the street. My name is Edward Wekesa. Right now, I'm here at the gate of hii hospitali mnahitaji Webuye Hospital ama inaitwa Webuye County Hospital. Niko na wasanii, hamjamboni wote.
Hatuja Walupao juu, Walupao Media.
Sema Okhwa Lupao juu. Okhwa Lupao Media. Niko na swali leo nataka kuuliza hao majamaa. Songa karibu. Songa karibu. Unaitwaje wewe?
Julius Wanyama Kitui.
Julius Wanyama Kitui. Wewe unatoka wapi?
Natoka Mahonge.
Mahonge. Kwa nini huko inaitwa Mahonge?
Sijui.
Wewe hujui? Sasa oh, kunaitwa tu hivyo.
Nilizaliwa kunaitwa hivyo.
Unajua miti ambayo ilikuwa inaitwa Kimihonge. Unajua mti inaitwa Kumhonge.
Naijua.
Basi sasa hiyo ndio kwa sababu ilikuwa inaitwa ama inaitwa Mahonge. Niko na swali. Wewe unaendeshanga boda boda ya pikipiki ama ya baisikeli?
Ya pikipiki.
Unaweza kuambia watazamaji, mbona nyinyi watu wa pikipiki nasikia mnasumbua sana mabibi za watu?
Kila mtu kwa hospitali ni
Ni ukweli?
Sio kweli.
Hebu sema kwa nini? Hebu jitetee.
Sio kweli. Alafu mapotapota wote sio wako na tabia mbaya. Kuna ndio watu wako na tabia mbaya, lakini sio sisi wote. Alafu kuna mapotapota tunafanyanga kazi karibu na vileo.
Na vileo.
Unajua tu huyu mama ametoka hapa amelewa, wewe huna mke, unafika hapa unaenda na yeye. Lakini jina ikaharibika ati mapotapota wako na tabia mbaya, lakini sio sisi wote wenye watu tunafanya tabia mbaya. Sasa hapa kama hapa kwetu tunabeba wagonjwa, utaenda urudie mgonjwa.
Na sasa swali lingine, wewe ukipata mgonjwa kwa barabara ama ukipata mtu anataka usaidizi yako hana pesa, na mfike mahali akwambie sasa wewe mimi sina pesa, kunyala kwa hata yakumene, unaweza sema namna gani?
Sifanyangi hivyo.
Unaweza fanyaje?
Huwa namwambia huwa sifanyi hivyo.
Unaweza ambiaje boda boda wenye wako na hiyo tabia?
Naambia bodaboda wenzangu wenye wako na tabia ya kuchota kwa yenyewe, hiyo tabia ni mbaya sana na wanatuharibia jina kama bodaboda. Waache hiyo tabia. Watu waache uhuni, watafute wanawake bana, waoe. Wanawake ni wengi.
Wako wengi.
Waoe.
Mpigie makofi, huyu hajawaangusha leo. Leo hajawaangusha Okhwa Lupao on the street. Leo huyu amekuwa chonjo, hajawaangusha. Swali moja tu la mwisho nataka nimuulize. Kwa nini nyinyi wana bodaboda mnajulikana sana?
Wanabodaboda tunajulikana sababu unaweza kutoa hapa nikupeleke mahali kama Mizigo Friends.
Yes.
Ikifika huko nitajua ndaona mwenzangu bodaboda huko, naweza toka hapa niende Bokoli nikutane na bodaboda mwenzangu huko. Hiyo ndio inasababisha tunajulikana. Alafu unajulikana ukiwa na tabia mzuri, ukiwa na tabia mbaya hutajulikana sababu tabia zako hazitakuruhusu ujulikane.
Na hii swali la mwisho. Watu wa bodaboda unajua ndio walipigia hii serikali kwa wingi kura, wakasema hustler, hustler, hustler. Saa hizi unaweza ambia watu namna gani hii serikali inawapelekaje kama nyinyi watu wa sekta ya bodaboda?
Kusema ukweli, sisi tulipigia Bwana Ruto kura kwa kama hustler. Lakini kusema ukweli, saa hii tukirudi hata asimame na wewe na tutampeleka nyumbani, sababu ametuangusha kabisa.
Nyumbani.
Generally sio vile tulikuwa tunatarajia, hatukuwa tunasikia hiyo lugha. Hiyo lugha hakuwa tunasikia vizuri, hatukuwa tunaelewa hustler ni nini, na kutoka chini kwenda juu hatukuwa tunajua ni nini. Sasa mimi kama mwana bodaboda wa Webuye hapa ninasema saa hii tukirudia hiyo kura siwezi pea Bwana Ruto kura sababu sikuwa naelewa hiyo lugha vizuri.
Kwa hivyo wewe unawaambiaje Wakenya hii serikali tufanyaje ama Wakenya wafanye nini ndio hii hustler yenu hii? Unajua nyinyi ndio mahustler.
Hustler yetu hii, hata sasa hivi ukitaka kubeba mtu hapa anakuambia nyinyi ndio mliharibu. Tumekubali makosa. Lakini hii serikali yetu kama imetusaidia, ikiteremsha hii mafuta ikikuja shilingi 120 vile ilikuanga, kila kitu itakuwa cheap. Sababu ukitaka kwenda mahali popote utapata, ukitaka kununua mahindi utanunua, ukitaka kwenda kulima utalima, utachukua tinga uende ulime. Lakini mafuta iko juu, sasa utachukuaje tinga ulimie? Utaenda aje? Hata ukitaka kutoka hapa mpaka Bungoma ni gharama ingine, hutaweza hiyo gharama sababu mafuta iko juu. Na mafuta ikipanda kila kitu kilienda. Sasa wabadilishe hiyo bei ya mafuta tu. Serikali wetu wa president wetu akiona tu vizuri atubadilishie hiyo bei ya mafuta tu, kila kitu itakuwa sawa.
Asante sana.
Asante sana.
This is Okhwa Lupao Media. Ni mara ya kwanza kukutana na mwanapotapota mwenye akili iko juu sana. Wengine si hata hawana akili, lakini huyu amejibu maswali vizuri. Hata nyinyi mnajua. Lakini kuna kitu cha mwisho nataka uambie. Kwa nini nimesikia serikali pia inataka kuingilia wakulima, ati pia watoshe ushuru? Ukienda ukilima unatozwa ushuru kwa shamba lako.
Sasa mimi kama mimi mwana bodaboda, kitu Tunaweza sema president hapo ameenda kinyume kidogo. Na sijui advisors wake huwa wanamuongelesha nini, lakini angekuwa na advisor wazuri angefanya hivyo. Sababu sasa kama huko nyumbani nikienda kulima tena nitoe ushuru, mbolea yenyewe nimetoa. Sasa nikienda kununua hapa sukari, kuna karatasi imeandikwa hapo pesa nimekatwa na zile watuka amekatwa. Kompyuta imekatwa ukiuza VAT nimekatwa. Tena niende nipande huku mahindi nimekatwa huko, niende nifike nyumbani imekatwa. Hiyo hatutaweza. Kama wananchi wa Kenya hatutaweza hiyo.
Kwa barabara.
Kwa niaba ya Wanakenya hatutaweza, sababu pesa ya mafuta tunakata huku, barabara siundwe, hata barabara zenyewe ni mbaya. Sasa mara nimesikia ati hata kuku tutaenda kukatwa ushuru. Sasa kuku huko nyumbani nimejaribu ndio ifike kuku, nikifikisha soko tena nikate ushuru sitaweza. Hiyo hapo advisors wa president wamefanya wrong kidogo.
Asante sana, mpige makofi tena. Ni jamaa amejibu maswali vizuri, anasema serikali imewafinya. Hawakutarajia kwamba hao vile walikuwa wanaimba ule wimbo wa Hustler pamoja itakuja kuleta shida, lakini imeleta shida. Lakini anasema hivi, wewe jikase kama mwanaume. Mambo ya kuiba ama mambo ya kuharibia sifa watu wa bodaboda wachana nayo.
Hiyo.
This is Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi. Nitakuja kwako wewe, nitakuja, I'll come for you wewe.